Uweze kufanya nini? Uweze kufa kwanza.
You have to die first.
Haleluya Bwana. Adamu alipoumbwa kilikuwa tu ni kimwili.
When Adam was created, it was just a body.
Ilibidi Mungu aje na nini sasa? Na pumzi.
God had to come with the breath of life
Aweke wapi sasa? Ndani ya nostrils. Mapua, roho wa Bwana.
to put in Adam's nostril.
Haleluya Bwana. Haleluya Yesu.
The Spirit of God.
I believe we are getting the revelation.
Amen.
Yes, sir.
Yes.
Okay?
Thank you, God. Yes.
Haleluya Bwana.
Amen.
Mumebarikiwa
Amen.
You are blessed.
kusikiliza siri za wokovu.
Listening to the secret of
That's right, sir.
This is the salvation here.
salvation. Hii ndio wokovu.
When someone dies with Christ, Christ won't let you just a dead body.
Mtu anapokufa pamoja na Kristo, Kristo hatakuacha tu wewe katika roho.
The spirit. Inabidi aje sasa aweke nini sasa? Roho.
Atakuja na kuweka roho.
Haleluya Bwana.
Amen.
Ndio maana Petro anakuja sasa.
That's what Peter came and said.
Haleluya Bwana. Tubu dhambi zenu.
Repent of your sins and get baptized.
Mubatizwe. Kila mmoja wenu.
Each and one of you.
Katika jina la nani?
La
Jina la Yesu Kristo.
In the name of
Yesu.
Kisha baada ya hapo ndio mtapokea nini sasa?
Jesus Christ. After that, then you shall receive
Nguvu.
Mtapokea roho. Roho.
the Holy Spirit.
Roho ni maisha.
The Spirit is life.
Ni uzima ambao mwili umekufa umepewa uzima.
Wow. It's life that
Haleluya Bwana.
Amen, sir.
the dead body has been given.
Ndio sasa unatembea na nani? Unatembea na Kristo.
That's when you walking with Christ. Oh, come on.
Haleluya Bwana. Ndio maana nasema mkifa pamoja nami.
Amen. That's why it says, if you die with me,
Haleluya Bwana. Mtafanya nini? Mutaishi.
Tafufuka pamoja naye.
Inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu.
if you die with me, you live with me.
Haleluya.
That means the Holy Spirit, Roho Mtakatifu, inside the dead body, you get
Holy Spirit ndani ya mwili uliokufa unapata uzima.
Ah, sir.
life.
Haleluya Bwana.
Amen.
Wengi hawajakufa.
Many haven't died.
Wengi hawajakufa.
Amen.
Many haven't died.
Wengi wanabatizwa pasipo kufa.
Many are getting being baptized without being dead.
Wanatoka mumaji pasipo kufa. Out of water.
Wanatoka
That's right.
No death.
majini, hawajakufa bado.
You got to die so you can get a spirit.
Inabidi ufe ili upate yule roho.
If you are not dead, there is another life.
Kama hujafa, kuna maisha mengine.
Amen.
Kama hujakufa, una maisha ya ulimwengu.
If you're not dead, you have the worldly life.
Haleluya Bwana. Kumbuka mke wa Lutu.
Remember Lot's wife.
Unaposhikilia maisha yako, maisha yako utafanya nini?
Whenever you hold on to your life,
Utayapoteza.
you will lose your true life.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
Na tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba.
Ngoja kwanza. Nani alifufua?
Who resurrected them?
Nani alifufua Kristo?
Who resurrected Christ?
Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba.
Wafu. Kwa njia ya utukufu wa nani? Wa Baba.
Wa Baba.
Ngoja kwanza tu. Ndio maana Kristo alikuwa anasema kwamba inabidi nife.
That's what Christ was saying, I have to die.
You see? Inabidi nife.
I have to die.
Maana nikikufa mimi ambaye ni uzima nitaweka sasa uzima ndani mwenu.
Because if I die, I who is life will put life inside
Amen.
Haleluya Bwana.
you.
That's right.
Nitaweka sasa uzima ndani mwenu.
I will now put life inside you.
Nyinyi ambao mliokufa.
You who are dead.
Ndio maana mtu inabidi atubu.
That's why somebody has to repent.
Ubadilishe maisha yako.
Change your life.
Uache yote ya usharati.
Yes.
Leave all the fornication behind.
Yote ya ulimwengu.
All the worldly things.
Yote ya madhambi.
All the sins.
Ili upokee maisha mengine.
So that you can receive the different life, new life.
Maisha mapya. Aliye ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe gani?
One who is in Christ has become a new creature.
Kiumbe kipya. Maana ya kale yote amefanya nini?
Because all the old is dead.
Yamekufa. Yote sasa ni nini? Ni mapya.
Mapya.
It has all become new.
Haleluya Bwana. Ndio maana hakuna hukumu kwa wale ambao walio katika Kristo.
That's why there's no judgment unto those who are in Christ.
Maana sheria ama maisha mengine wamekuwa na maisha mengine.
For the law or a different life, they have a different life.
Haleluya Bwana. Ndio maana wengine wanaongea kwa lugha.
That's why others speak in tongues.
Haleluya Bwana. Wengine wanatabiri.
Others prophesy.
Maisha yanabadilika.
The life changes.
Unakuwa sasa na neno.
You have the word because manna become your food.
Mana inakuwa ni chakula cha kwako. Haleluya Bwana. Niwaambie kwamba ili Israeli ikule mana, haikukula mana Misri.
Let me tell you that for Israel to eat manna,
You see? Haikukula mana Misri.
it didn't eat manna in Egypt.
Ilibidi watoke katika mikono ya Farao.
They had to come out from the hands of Pharaoh.
Walipokuwa ndani ya jangwa,
When they were in the wilderness, that's when they were eating manna.
ndo sasa walikula nini? Walikula mana. Haleluya Bwana. Na maandiko yanasema kwamba ile bahari,
And the scripture says that the ocean, the sea, whenever they crossed the sea,
walipopita ndani ya bahari, bahari iliashiria ubatizo.
oh, the sea symbolizes baptism.
You see?
Yes, it did.
Inaashiria nini? Ubatizo.
Batizo, yes.
The sea symbolizes baptism.
Ile ulikuwa ni ubatizo.
That was baptism.
Baada ya kubatizwa, changamoto zilikuwa nyingi.
After getting baptized, challenges, there were many challenges.
Ndio maana Mungu akashushia nini?
That's why God sent.
Mana. Haleluya Bwana. Walikuwa wanakula mana.
They were eating manna.
Kama ilikuwa ni chapati, zilikuwa ni chapati za mana.
If it was
You see? Kama ilikuwa ni ugali, ugali wa nini?
fufu, it was,
Amana.
Mboga, mboga ilikuwa ni nini?
Amana.
You see?
amen.
Jamani tunasikilizana?
Yeah.
Amen.
Kila kitu ilikuwa ni mana.
Everything was manna.
Haleluya Bwana. Mana asubuhi, mana jioni, kabla ya kulala ni mana.
Man in the morning, man in the morning, evening, Manna afternoon.
Haleluya Bwana. Ndio maana Mungu akawaambia watoto wa Israeli kwamba maneno haya yawe kwenu kwa wingi.
Before you sleep, it's manna. That's why he told them, these words shall be unto you fully.
Someeni watoto wenu. Hata na mfalme alikuwa anapewa kitabu cha mana.
Even the king was given the book of manna.
Hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisema mana, nasema neno la Mwenyezi Mungu.
If I say manna, I mean the
That's right, sir.
Hallelujah Bwana.
word of God.
We got you.
Ndio maana wakati Kristo alipokuja wakasema tupatie hicho chakula.
The word of God. When Christ came, they said, give us that food.
Musa alipatiana chakula,
Yes.
Moses gave them food.
lakini akasema hapana, sio Musa. Haleluya Bwana.
But he said, no, it wasn't Moses.
Bali alikuwa ni Baba ndiye ambaye aliwapatia nini?
But it was the Father that gave them the food.
Aliwapatia mana.
Yes.
Lakini mana ya ukweli,
But the true manna,
Yes.
haleluya,
hallelujah.
Hallelujah.
mana ya ukweli ni mimi huyu sasa.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Kristo anakuwa sasa ni nini? Ni mana kwa Wakristo. Mwanadamu hawezi akaishi tu kwa mkate tu, bali katika kila mana.
Amen. Asante. Barikiwe, barikiwe.
Haleluya, haleluya Bwana, haleluya Yesu.
Barikiwe na Bwana. Amen.
Ndio maana unapopokea Roho Mtakatifu, you cling to the word of God.
Yes, sir.
Neno imekuwa kama vile ni chakula.
Yes.
The word become like food to you.
Unapenda upendezeshe nani?
Amen.
Mwenyezi Mungu.
Please, you learn
Amen.
Haleluya Yesu,
to please God.
Amen.
haleluya Bwana.
Amen.
Kukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye,
Whenever you die with him,
Yes, sir.
maana yeye ni kiroho na sisi tutakuwa nini?
you will live together with him. Because
Tutakuwa kiroho.
No.
he is spiritual.
Yes.
Na maana ni chakula cha nani?
We will also be spiritual.
Cha malaika, cha malaika.
Because it's the food of angels. Food of angels.
Neno, neno ni
The word.
Amen.
roho.
Amen.
Chakula imekuwa ni nini?
The word is spirit. The food has become.
Haleluya Bwana, haleluya Yesu, haleluya Bwana.
Hallelujah na Bwana. Amen. Amen.
Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu.
Amen. Wow.
Haleluya Bwana, Mungu wetu ni wa ajabu.
Ajabu, ajabu, ajabu.
Haleluya Bwana. Nikitazama kanisa jinsi tunavyokula mana, kwa kweli nashangaa.
Ajabu. Haleluya, ajabu. Ajabu, ajabu, ajabu.
Haleluya Bwana. Oh, nikitazama uzima jinsi alivyotuokoa, kwa kweli nashangaa.
Haleluya, ajabu. Oh, ajabu Yesu.
Haleluya Bwana.
Ajabu, ajabu, ajabu.
Natangaza ni wa ajabu.
Oh, ajabu, eh.
Kristo wetu ni wa ajabu.
Ni wa ajabu Masia.
Oh, Mungu wako ni wa ajabu. Amini, amini kwamba ni wa ajabu.
Ajabu, ajabu, ajabu.
Baba wetu ni wa ajabu.
Ajabu.
Mungu huyu ni wa ajabu.
Oh, ajabu.
Mana yetu ni ajabu.
Eh, ajabu, ajabu, ajabu.
Haleluya Bwana. Maandiko akasema kwamba wakusikia njaa ndani ya jangwa, hata na nguo
Hallelujah.
The word says that they didn't feel
zao hazikuchanika.
Yes.
hungry.
Haleluya Bwana.
Even the clothes didn't tear.
Hata na nguo zao hazikuchanika.
Even the clothes didn't tear.
Alikuwa pamoja nao.
Yes.
He was together with them.
Ndio maana amesema kumbukeni mke wa Lutu.
That's why he said, remember, Lot's wife.
Haleluya Bwana. Aligeuka nyuma.
She turned back.
Wewe usigeuke nyuma.
Do not turn back.
Cling to him. Amini.
Amen.
Hata kama matatizo uwe pamoja naye.
Even if temptation.
Yeah.
Amesema kama hata kama ni matatizo, ukiwa pamoja na mimi nitakuwa pamoja na wewe.
He said, even if it's temptation, if you're with me, I will be with you.
Yes, sir.
Ukinikana na mimi nitafanya nini?
If you deny me, I
Nitakukana.
Nitakukana.
will also deny
Yeah.
Haleluya Bwana.
you.
Yeye ni mwaminifu, hawezi akabadilika.
He is faithful. He cannot change.
Haleluya Bwana. Wanaomtumainia wako kama vile mlima Sayuni,
Those who depend on him are like
Sayuni, yes.
hawawezi wakatingizishwa.
Mountain Zion. They cannot be
Yes, sir.
Nani atakutingizisha?
shaken. Who will shake you?
Hata kama ni wachawi.
Hakuna.
Haleluya Bwana.
Even if it's witches.
Hata wakuzushie, maana unakula nini?
Even if,
Unakula mana.
Yes, sir.
because you're eating manna.
Mana inatupatia nini? Nguvu ndani ya
Nguvu.
Manna gives us
Yes.
jangwa.
power in the
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya Bwana.
Hallelujah.
wilderness.
Hallelujah.
Haleluya Bwana.
Yes.
Usipokula mana ndani ya jangwa
Hallelujah, Bwana.
Even if you don't eat manna in the
hautaweza kutembea.
Asante Yesu.
wilderness, you won't be able to walk.
Usipokaa ndani ya neno hautaweza.
Oh, Bwana.
You won't be able to do it.
Changamoto ziko nyingi,
Amen.
There's many challenges.
tunahitaji mana.
Amen.
Kumbuka mke wa Lutu.
Amen.
We need manna.
Simama,
Remember
Amen.
simama, simama.
Lot's wife.
Oh, yes. Asante Bwana.
Stand up. Pray for yourself.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Baba wangu na Mwokozi wangu. Haleluya Yesu. Baba, neno lako limetoka kwa watu wako, wamelipokea kama neno la kwako, wala sio la mwanadamu. E Bwana, kamilisha neno lako.
Hallelujah, Yesu. Asante Bwana.
Haleluya Bwana.
Oh, yes.
Ni wewe e Bwana, ni wewe e Bwana. Haleluya Bwana.
Oh, Bwana, asante.
Tunahitaji chakula hiki kila wakati, utupatie njaa tuwe tunakikula kila wakati e Bwana.
Hallelujah, Bwana. Asante Yesu. Neno lako Bwana. Oh, nashukuru kwa chakula e Bwana.
Tusigeuke nyuma kama vile mke wa Lutu. Wezesha kanisa lako Bwana, wezesha watu wako e Bwana, uweze kutupatia nguvu, uweze kutushindia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Chakula cha uzima. Oh, ndio Yesu. Asante kwa chakula cha uzima.
Uwe pamoja nasi e Bwana.
Hallelujah, Bwana. Asante kwa chakula cha uzima Yesu.
Haleluya Bwana. Tunaomba machache hayo tukiamini kwamba Bwana utatenda yaliyo mengi, maana wewe ni Bwana wetu.
Oh, yes. Asante kwa chakula Bwana cha uzima. Asante Yesu, asante kwa chakula cha uzima Bwana Yesu Kristo.
Haleluya Yesu. Haleluya Bwana. Haleluya Masia.
Oh, yes.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Asante Yesu.
Haleluya Yesu. Utuwezeshe katika jangwa hili e Bwana, tutembee katika uwezo wako.
Tumekipokea chakula hakika.
Haleluya Bwana. Utuwezeshe Yesu, tusigeuke kama vile mke wa Lutu.
Asante Bwana.
Roho zote za kugeuka nyuma tunazikemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Roho zote za kugeuka, e Bwana, roho zote za kupinga maandiko, roho zote za kurudi Misri tunazikataa, ila tuwe kama vile Kalebe na Yoshua, haleluya Bwana, ambao walioshika neno la kwako. Japokuwa ripoti mbaya ilikuja, lakini Kalebe na Yoshua walishikilia ahadi yako e Bwana, maana walikuwa na neno, hawakukuwa na kingine, walikuwa na neno ambalo ulilolisema. Haleluya Bwana, maana walikuwa ni watoto wa Abrahamu ambao walikuwa na imani ya Abrahamu. Acha na sisi e Bwana tuwe na imani ya Abrahamu. Katika changamoto tusimame, katika kukataliwa tusimame, katika matusi tusimame, katika njaa tusimame, katika changamoto tusimame, tusimame, tusikue kama vile mke wa Lutu e Bwana aliyegeuka nyuma. Haleluya Bwana, ninaombea watu wako wanaotufata hapa na wale ambao walio katika mitandao na wale ambao watakaofuata baadaye, watakatifu wako e Bwana, watumishi wako wanaotangaza neno lako kwa ukweli, wadada ambao wanaoheshimu neno lako, wakaka wa vijana e Bwana, wadada wote, watoto ambao wanaoshikilia neno lako, watoto wa Abrahamu, haleluya Bwana, ambao wamekataa kurudi nyuma, ninawaombea wote e Bwana, uweze kuwalinda kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Walio na magonjwa e Bwana, uweze kuwaponyesha. Haleluya Bwana. Wanaohitaji e Bwana, uweze kuwajibu mahitaji yao. Haleluya Bwana. Acha baraka zako ziweze kuwa juu ya kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya Bwana. Mishale yote ya wachawi isitukamate e Bwana, maana neno lako likasema kwamba, haleluya Bwana, kwamba uchawi hautagusa Israeli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uchawi hautagusa Israeli e Bwana. Haleluya Bwana. Tunajiweka mikononi mwako, maana neno lako likasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kupokonya kile kilicho katika mikononi mwako. Mikononi mwako e Bwana, tunajiweka mikononi mwako. Hata Balaamu aje, hata Balaki aje, waje wawalaani watoto wa Israeli, laana hiyo e Bwana isitukamate e Bwana. Balaamu akasema ni nani ambaye anaweza kulaani wale ambao Bwana amewabariki? Bariki watu. Haleluya. Haleluya Bwana. Bariki watu wako e Bwana. Bariki kanisa lako takatifu hili. Bariki watakatifu wako ulimwengu mzima. Bariki watumishi wako watakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya Bwana. Haleluya Yesu. Utulinde e Bwana. Utulinde Yesu. Chini ya mabawa yako e Bwana uweze kutulinda. Tunaomba machache hayo kupitia jina tukufu, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, aliye mwamba wetu, aliye wokovu wetu, aliye nguvu zetu. Haleluya Bwana. Aliye mfalme wetu. Haleluya Bwana. Aliye kichwa cha kanisa. Haleluya Bwana. Aliye ndani mwetu. Haleluya. Ndani mwetu, ambaye ni mkuu zaidi kuliko yule ambaye aliye katika ulimwengu huu e Bwana. Katika hilo jina ambalo neno lako likasema kwamba kila goti litakunjwa e Bwana. Kila goti. Haleluya Bwana. Sisi ni watu wako e Bwana. Bariki watu wako, bariki kanisa lako, bariki watoto wetu, bariki kazi zetu, bariki kila kitu tulicho nacho e Bwana, na uweze kutufikisha katika nchi ya ahadi kama jinsi ulivyofikisha watu wa Israeli ukawafikisha katika nchi ya ahadi e Bwana, na sisi uweze kutufikisha, maana ukasema kwamba pasipo wewe hatuwezi tukaweza lolote. Bwana, tumejisalimisha katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakwenda kuomba na kushukuru. Amen. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Bwana makofi. Haleluya Bwana. Haleluya Yesu. Haleluya Bwana. Haleluya Yesu. Asante Yesu. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa.